Wote tunalenga kuwa wenye mafanikio katika maisha, lakini muda mwingine tunapoteza muda kufanya vitu ambavyo vinatushikilia na kuturudisha nyuma kufikia uwezo wetu kamili. Na mara nyingi hatujui vitu hivyo mpaka mtu mwingine atakapovionyesha au kuvisema. Ni muhimu sana kuchambua vizuri ni vipi tunatumia siku zetu saa baada ya saa, na mara nyingi kuangalia njia za kufanya kazi kwa akili. Hivyo kwa kuanza, hivi ni vitu vinane ambavyo wazalishaji au watu wenye mafanikio hawapotezi muda kuvifanya. Nawe pia unatakiwa kuviacha kuvifanya. 1. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawapotezi muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii. Kuwa katika mitandao ya kijamii, kuangalia taarifa mbalimbali Facebook, kupitia picha katika Instagram, kusoma taarifa za haraka katika Twitter, kivyovyote hii ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku na sio mbaya. Lakini usipodhibiti muda wako unaotumia katika sehemu hizi, masaa yataenda mbele na hutakuwa umefanya na kukamilisha chochote katika orodha yako ya kazi za siku. Kwa hiyo aidha weka ukomo wa muda wako ama weka kengele pindi utakapotaka kupunguza. Funga programu yako, fanya kitu kingine au endelea baada ya kukamilisha kazi muhimu kwanza. 2. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawaipiti siku bila kuwa na mipango. Watu wenye mafanikio wana kusudi, mipango iliyozingatia vitu wanavyotaka kuvifanya siku husika. Naamini katika kuandika mambo au vitu, lakini vile tu ambavyo ni vya juu, viwili au vitatu vyenye kipaumbele ambavyo nahitaji kukamilisha siku hiyo, na sio orodha ndefu ya vitu vingi. Orodhesha chini vipaumbele vyako vya juu zaidi na vunja vunja kazi kubwa katika hatua nzuri zaidi, na utajiona mwenyewe ukitaka kuzikamilisha na ukivuka orodha. 3. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawafanyi ama hawana shughuli za kuwachosha kihisia. Ikiwa unataka kuingia katika maisha ya ukweli yenye mafanikio, unatakiwa kulenga katika vitu chanya ambavyo vitajaza zaidi maisha yako. Watu wafanisi hawapotezi muda wao katika vitu ambavyo huwachosha kihisia. Kabla ya kufanya shughuli katika ratiba yako, kuwa na uhakika kwamba shughuli hiyo itajaza maisha yako kwa uchanya zaidi. Kama unahisi kwamba haitaleta matokeo chanya, basi fikiri kuhusu kusema hapana kwa shughuli hiyo. Pia usijisikie wajibu wa kutoa jibu sahihi wakati unapoulizwa kufanya kitu. Fikiri kabla ya kusema ndio. Najua pia ni sawa kusema hapana kwa maombi ili kuenzi muda wako. 4. Wafanisi ama watu wenye mafanikio hawana wasiwasi na vitu ambavyo hawawezi kuvidhibiti. Watu wenye mafanikio wametambua kuwa wasiwasi hauwapeleki popote katika maisha. Kwa hiyo geuza mawazo yako katika shughuli za msingi. Tazama au lenga katika vitu ambavyo utaweza kuvitimiza peke yake. 5. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawakai pamoja na watu wabaya au wenye mitazamo hasi. Inasema kuwa wewe ni wastani wa watu watano ambao muda mwingi unautumia kukaa nao. Kwa hiyo kama unataka kuwa bora, inabidi ufungamane mwenyewe kwenye kundi la watu bora. Kuwa na uhakika wa kuondoa hasi, nguvu ya sumu karibu na wewe. Kama unataka kuongezeka katika maisha, unatakiwa kuvishusha vitu ambavyo vinakushusha chini. 6. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawazami na kuishi ndani ya makosa ya zamani. Watu wenye mafanikio hufanya makosa, hukosea pia. Kila mtu hukosea. Ufunguo wa kufanikiwa katika maisha ni kutorudia makosa hayo hayo kwa mara nyingine tena. Jifunze na kuwa katika makosa na kuwa mtu bora kwa sababu ya hayo makosa. Kwa hiyo pindi unapofanya makosa, pata mawazo kwamba kosa limefanyika na huwezi kurudi nyuma. Tazama kile ulichojifunza na unda mpango mkakati wa kusogea mbele katika mitazamo chanya zaidi. 7. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawatazami au kuzingatia sana kile watu wengine wanachokifanya. Ni kitu kikubwa kuhamasishwa na kile ambacho watu wenye mafanikio wanakifanya, lakini pindi mara kwa mara unapojilinganisha mwenyewe na mtu mwingine na hicho kitu kinakushusha, ni muda wa kuelekeza akili yako pengine. Hamasishwa na wengine, lakini lenga akili yako kushindana na mtu muhimu zaidi ambaye ni wewe mwenyewe. Lenga kuwa bora zaidi kila kunapokucha. 8. Wafanisi au watu wenye mafanikio hawajiweki nyuma katika vipaumbele. Muda mwingine sote tunapitia kipindi ambacho hatuwezi kulala au kufanya zoezi kwa sababu tunahitaji kufanya kazi za miradi mikubwa. Lakini kwa mafanikio ya muda mrefu na furaha, lazima ujiweke wa kwanza katika orodha ya vipaumbele. Njia kubwa ya kufanya hili ni kuanza siku yako kwa kufanya kile kitu kipendacho, labda ni kumalizia kazi kubwa, kutafakari, kuandika habari au kusoma kitabu kipendacho. Fanya kile kinachofanya kazi zaidi kwako, kwa Kwa sababu pindi unapoianza siku yako kwa kufanya kile ukipendacho, na hiyo ni nzuri kwako, utajisikia mwenye furaha, mwenye mtazamo na mwenye nguvu kwa siku zote. Kuna vitu kwenye orodha hii ambavyo vimekuwa vikipoteza muda wako. Nini hasa ambacho unahisi kinakupoteza muda kila siku? Tupia komenti yako ili uweze kushare nami, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata ushauri katika maisha kama huu.